Yeye amesema kwamba usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Amina. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, unaogopa nini? Kama Mungu yuko pamoja na wewe, unaogopa nini? Hakuna cha kuogopa. Amina. Amina. Hatukuumbwa ili tuteseke na mahangaiko ya dunia. Hatukuumbwa tuteseke kwa magonjwa. Amina. Haukuumbwa uishi masikini. Amina. Haukuumbwa uishi maisha unayoishi leo. Kuna mahali unakwenda. Amina, watumishi wa Mungu. Kuna mahali unakwenda ambapo kila mtu atakuuliza kwa nini wewe? Mwambie ni mimi. Ila Kristo anayeishi ndani yangu ndiye amefanya leo nimefika mahali nilipo. Amina. Usiogope. Amina. Mwingine atakwambia kwamba mtumishi wa Mungu unaniambia nisiogope. Kuna mahali ninapita ninashindwa hata kuendelea mbele. Kuna mahali ninapita naona Mungu ameniacha. Naona Mungu kabisa amejitenga na mimi. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Amina. Lakini anaangalia kwamba mwanangu, katika hili dogo utalipita. Kila tunachokipitia, kila nyakati tunazozipitia, kila magumu tunayoyapitia hayawezi kufikia yale aliyoyapitia Yesu Kristo. Amina. Amina. Hivi kuna mateso ambayo wewe umewahi kuyapitia yakazidi yale ya Yesu Kristo? Hakuna. Amina. Hakuna. Na ndo yeye alikuwa mtakatifu wa watakatifu. Hakuwa na doa, hakuwa na dhambi, ila alikubali kubeba dhambi zangu na za kwako ili wewe upone. Amina. Sasa leo hii unaogopa nini? Leo hii unaogopa nini? Mungu amekuchagua wewe, wala hakumchagua yule. Amina.
Amina.
Wewe amekuchagua. Kile alichokipanda ndani ya Adamu ndicho kile ambacho umepandikizwa wewe kutoka kwa Adamu. Amina. Ni kipi hicho? Siku unaokoka ulikubali kuacha yote. Amina. Ulikubali kuacha yote. Dhambi ulizokuwa unazifanya ulikubali kuziacha. Amina. Labda kama uliingia kwa miguu miwili, lakini mimi ninaamini katika nyumba ya Bwana hakuna aliyeingia kwa mguu mmoja mwingine akauacha ndani. Nina imani wote mmeingia kwa miguu yenu miwili. Amina. Amina. Utakapoingia ndani ya nyumba ya Bwana, mguu mmoja mwingine uko nje, wewe sio. Amina. Unapoamua kuacha yale ya nyuma na kumrudia Kristo, uamue kweli kweli. Na kama bado, basi usije huko. Amina. Amina. Endelea na mambo yako, utakapomaliza rudi kwa Bwana. Hiki ni kiwanda cha matengenezo. Amina. Unapoingia huku ndani, Mungu anakutengeneza vile anavyotaka yeye uwe, na sio wewe unavyotaka uwe. Amina. Amina. Unatengenezwa Mungu anavyotaka wewe uwe, yeye awe. Yaani Mungu anataka wewe uwe vile anavyotaka yeye, sio wewe uwe vile unavyotaka wewe. Hakuna hiyo. Amina. Amina.